Faili ofisini. Yeah, naomba niletee faili ofisini. Sasa hivi nahitaji. Yeah, kuna hizi gari za Kongo zinatakiwa kuondoka. Hakikisha una yeah, nitumie kwenye email. Karibu sana.
Ala 2, ala 2, over.
Over, over. Nakupata over.
Over, hapa kuna mgeni amekuja yuko hapa getini, over.
Over, mwambie pite.
Sawa, anakuja sasa hivi hapo, over.
Angoja. Swala la usio na maelezo mengi. Container si ziko foleni. Usha arrange hela late exit chap chapu. Nitaongea naye mwenyewe. Naona nyewe mko serious. Ah, kaka karibu.
Naam, naam, naam. Boss, kwa majina mimi naitwa Tony.
Na, karibu.
Nimekuja kwa ofisini kwako, nimeleta CV zangu za kazi. Niko na shida, nahitaji kazi. Kwa hiyo nimekuja kukuona bosi wangu, nimekuja kukuletea hii, naomba ipitie, alafu angalia wadhifa wangu, kwa namba nafasi katika position yoyote hapa ofisini kwako.
Kwani unaomba kazi gani basi? Karibu.
Kutokana na kitu ambacho nimesomea na CV yangu ninavyojielezea, naomba upitie bosi.
Hebu tuone faili lako.
Upitie bosi.
Ah, Innocent.
Naam,
Niko Rush.
naam, naam.
Yeah, hapa ni clearing and forwarding agent.
Ndio.
Ya, na hii ni kampuni ya logistics na kampuni yetu kama ulivyoieleza hapo ni BOY CHIDU Company Limited ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam, floor namba 5, jengo la GSM na Salamanda Tower ndio tunapatikana.
Sawa sawa. Mm.
Karibu sana. Nikushukuru sana kwa ombi lako, lakini sasa kuna mawili.
Nashukuru sana. Asante sana bosi. Ndio. Nakusikiliza.
Kazi naweza kusema unaweza pata au usipate, kwa sababu kazi ni process, na ukipata kazi usicheze na kazi, cheza na mshahara, usicheze na kazi.
Mm. Sawa sawa.
Kupata kazi ni dakika moja, sio kazi, ila kupata kazi ndio kazi.
Sawa sawa.
Sasa na swali moja,
Ndio.
una elimu gani hadi sasa?
Kusema kweli bosi, mimi nimepita kwenye vyuo mbalimbali.
Elimu yako, nauliza elimu, sijasema vyuo.
Elimu yangu mimi ni ya chuo na degree tatu.
Degree tatu.
Ndio.
Hongera, hongera sana, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru, asante sana.
Sasa hii taaluma ambayo umeieleza hapa ndio taaluma tunaifanya logistics.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa nina legelege ya vijana, si kana kwamba na watusi.
Ndio. Ndio.
Legelege ni mtu ambaye anacheza na kazi, muda mwingi uko mtaani kuliko kufanya kazi.
Sawa sawa.
Hiyo ndio legelege.
Sawa sawa. Sawa
Tunaweza tukafanya change kota, huyu tukampeleka gereji, huwa ukabaki logistics.
sawa sawa. Tashukuru sana.
Kwa namna moja au nyingine, nilikuwa na mpango wa kusafiri kwenda India nikatafute Wahindi, lakini kwa kuwa umekuja na ni Mtanzania mwenzangu, sioni haja tena kwenda India.
Mm. Ndio. Mm.
Inabidi nikuchukue hapa hapa Bongo ufanye kazi.
Sawa. Sawa.
Karibu kampuni ya BOY CHIDU Company Limited, Clearing and Forwarding.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana tufanye kazi.
Asante, asante sana.
Nategemea ni kijana smart ufanye kazi.
Kabisa, nashukuru sana, asante sana.
Lakini sheria namba moja, kabla sijakupa kazi, nahitaji wadhamini wako watatu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mdhamini wa kwanza mtumishi wa serikalini.
Okay.
Mdhamini wa pili ni wewe mwenyewe.
Sawa.
Mdhamini wa tatu ni mke au mzazi wako.
Hamna shida. Hamna tatizo. Nitaleta viambatanishi vyote.
Ukifanya hivyo, Nicholas, kazi
Hamna tatizo.
na faili lako hili mimi nabaki nalo,
Ndio. Ah, sawa, asante.
kwamba ombi lako
Ndio. Limekubalika.
limekubaliwa.
Amina. Nashukuru sana. Asante.
Naomba tufanye kazi.
Asante sana.
Karibu sana kaka, naomba tufanye kazi.
Asante sana. Nashukuru sana BOY Chidu.
Naam, naomba tufanye kazi kaka.
Asante sana. Nashukuru sana.
Kazi ngumu, yani mtaani kazi ni ngumu sana, na kazi ngumu yako, kazi mbaya ni yako.
Kweli kweli. Kweli kabisa.
Ukitaka kuamini ninachokwambia, acha kazi uone.
Serious.
Kazi mbaya ni kwa sababu uko nayo.
Ni kweli kabisa.
Usiombe ikutoke mkononi, utajuta.
Kweli kabisa.
Maisha kaka mtaani ni magumu. Karibu tufanye kazi. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. BOY Chidu.
Hii ofisi ya kwetu.
Oh, hamna shida. BOY Chidu.
Karibu. Naam.
Pamoja sana.
Ah, shukrani.
Asante sana.
Shukrani. Vijana watakuja.